Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Yes, dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Azam Complex. Young Africans wameibuka na ushindi mnono kweli kweli, ushindi wa mabao 4-0 katika uwanja wa Azam Complex. Young Africans wanatanguliza mguu mmoja mbele kwenye michuano hii, kuendelea na michuano hii baada ya kuweza kupata ushindi mnono zaidi. Tuko na mashabiki wa Young Africans, tuko hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi kwa namna gani ambavyo wameweza kuweza kupokea ushindi wa leo. Tuko hapa kuweza kujua namna gani ambavyo wana furaha kwa kiasi kikubwa zaidi. Kaka, habari yako?
Kama kawaida, mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Kama kawaida.
Naona umevaa kofia inaandikwa Skudu.
Skudu Makudubela, mchezaji ambaye alikuwa katika klabu yetu na amefanya vizuri na kaondoka kwa amani na upendo. Kwa hiyo tutaendelea kuwaenzi wachezaji waliotoka kwetu, bado hatuna ubaya nao.
Sasa tumeona mmeshakwisha kuweza kupata matokeo mazuri kuelekea katika mchezo mjao. Mko ugenini, mmepata ushindi mnono kweli kweli. Mna furaha kiasi gani wananchi?
Yaani sisi furaha nafikiri tunaiendeleza kutoka mwaka jana, bado tunaendelea nayo kwa sababu imani tuliokuwa nayo na kocha wetu na kutujengea timu bora Afrika. Kwa sababu sasa hivi tunajiita timu bora Afrika. Sasa hivi kwenye mashindano haya ndio tunataka kuonesha kuwa ukali wetu uko wapi. Kwa sababu sisi ligi ya ndani sasa hivi tunawaonea. Kwa hiyo sisi klabu bingwa ndio tunakozihitaji kwa sababu ndio level zetu. Kwa hiyo timu za kucheza nazo sasa hivi ndio tunataka kuonesha sasa kama mpira tunaujua au waga tunaufanyaje.
Kwa hiyo hii ni ishara za ubingwa msimu huu.
Nakwambia hivi, sisi ubingwa uko wazi, yani open. Sijaona timu ya kutusimamisha. Yaani Al Ahly kwetu kama mwaka jana Mamelodi ndio aliyotufanyia fitina. Kwa sababu timu ilikuwa ni ya mkubwa na ndio ikawa ndio hivyo. Ila sisi kombe kulichukua trip hii ni kawaida tena bila shaka, na nakwambia hivi, utakuja kunitafuta, utakuja kusema bwana ulishasemaga kama kuwa kombe. Mama Samia kwenye utawala wake kombe la klabu bingwa linakuja Tanzania na Yanga da Africans ndio itakayelileta.
Sasa tumeona Dube ameweza kufunga, Chama ameweza kufunga. Haya ni maingizo mapya msimu huu. Usajili ambao mmefanya tayari mshakwisha kuweza kunufaika nao. Ipi siri ya mafanikio ya Young Africans?
Kwanza naweza nikasema siri ya mafanikio, kwanza natoa pongezi sana kwa viongozi wangu wa klabu ya Da Young Africans, Engineer Hersi na benchi lote la ufundi, au sio bwana? Wana jicho la tatu kutazama watu wenye uwezo wa kuichezea Da Young Africans. Klabu kubwa inachezewa na wachezaji wakubwa. Na ukiona mchezaji mkubwa yuko kwenye klabu nyingine, ujue bado. Unaona bwana? Kwa hiyo usiwe na shaka, hiyo klabu yetu inaangalia wachezaji wakubwa na wachezaji wenye maana, na ndio maana umeona Dube amekuja anaitaka Da Young Africans na anafanya vizuri. Amekuja Chama akiwa anajua amekuja kwenye klabu kubwa ya makombe. Wamekuja na akina Buke Aduhe, unawaona wanavyocheza kwa furaha, kwa bashasha, kwa furaha zote. Kwa hiyo sisi hatuna shaka yoyote, mchezaji yoyote aliyoletwa Da Young Africans ni mchezaji mkubwa ambaye anachezea klabu kubwa.
Unaambiaje msemaji wa Vital'O alisema akifungwa na Yanga anajiuzulu?
Mimi na imani yule msemaji hajasoma. Kama hajasoma akaamua atoe taarifa kwenye vyombo vya habari kuacha, kwa sababu unajua ukiwa umechoka kazi ukawa hujui kusoma, inashindwa kumwambia mtu mimi naacha kazi. Unaona kama itakuwa bado unaonekana hujaacha kazi. Sasa akaamua kuleta kwenye vyombo vya habari ili vijue kuwa anaacha kazi, na Da Young Africans ndio kutana naye ndio atakayetuachisha kazi. Kwa hiyo ndio maana alikuja akazungumzia. Kwa hiyo hata viongozi wake na benchi la ufundi wanajua bwana huyu alishasema akifungwa na Yanga anaacha kazi. Kwa hiyo hawezi kumdai kitu chochote, na nafikiri ndio tayari kibarua chake hamna.
Kushukuru sana ndugu yangu.
Hamna shaka sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 Kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.